Na hakuna mtu aliyomuona, ila amesema simu yake irudi. Yule mzee unamuona sura yake ilivyogoma, umri mdogo, lakini tayari ameshazeeka kwa sababu ya mambo mazito. Mume wangu nakupenda, usio kageuza sungura nikakuacha huku nikaondoka peke yangu.
Eh. Sura yake inajionyesha, sura na mbaya.
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
Naam Sheikh. Kwa hiyo unachotaka mimi nifanyie Albadiri kidogo ya nimtoe kabisa kwenye reli au tumshtue tu kwenye mwili kidogo, tumtie homa hivi apate kurejesha hiyo simu?
La hasha, sivyo hivyo. Sihitaji kwamba adhurike mtu.
Sawa sawa.
Ila ninachokihitaji ni kuogopesha. Kwa hiyo usifanye albadiri ya kweli tukaja tukamwangamiza mtu.
Sahihi.
Hii ni nafsi tu ya tamaa ambayo imemkuta mtu, lakini tuirudishe kwenye usahihi. Endapo ameshairudisha, basi tunampa ilmu ili asiwe anapetuka kabisa. Kwa hiyo hiyo ndo shida yangu kubwa.
Hatufanyi dua ya kweli, yani nitafute maneno rahimu ambayo nitawapa kidogo, nafsi zao zitakuwa zimeshtuka, napata simu kurudi, si ndivyo?
Swadakta.
Sawa karibu, hamna shida Sheikh.
Basi sawa. Basi inshallah, mi nadhani hapo itakuwa pazuri. Sasa kule nimewaambia kabisa, natoka naenda kumchukua nani aje kufanya kitu gani. Hivyo basi itakuwa vizuri tukiongozana, shekhe wangu.
Basi sawa, hakuna shida, ni hivi.
Twalaa albadru alaina min thaniyatil wadai.
Lakini mimi hawezi kufanya chochote kwa sababu mimi sijachukua chochote. Hata kama kwa anaweza kugeuza watu sungura kufanya kitu gani, mimi hanifanyi chochote kwa sababu la kwanza ujue mimi nina mashaka naye yule mzee. Yule mzee anaonekana moja kwa moja anapenda mseleleko. Wale ndo anakwenda kuwatafuta maji mama wenye riziki zao, wenye vibanda vyao vya ulisi kama hivi, wanajitongeza tongozesha, mwisho wa siku anataka kumiliki nyumba. Kwa hiyo sasa hivi kashaanza kuona kero. Yaani leo tukashaanza kuona kero. Yaani tafsiri yake ni kwamba hawapendi nyinyi watoto wake, watoto wa huyu mama huyu, anaona mnatia uzito. Washazoea wenyewe, mara amekaa sebuleni wametekenyana, wameenda huko wametekenyana kidogo, lakini nyinyi mnatia uzito watoto mara huku mtoto huku mara huku. Yule kijana bado damu yake inachemka muda wote, anataka kuchemka na mama yenu.
Mume wangu, naomba tusifike huko tunakofika. Wewe kama hujachukua, mimi ile swala nalifikisha kama ulivyoniambia. Naenda kumwambia mama hajachukua, ila angalizo, familia yetu mimi naijua. Yule mzee ataenda kufanya nini mimi sijui. Ndio maana nimekwambia mume wangu, kwa sababu nakupenda sana, sitaki kukute chochote. Kama hujachukua basi sawa, mimi nitarudisha majibu na mengine yaendelee. Na sio wewe, kila mtu anaulizwa kama ulivyoulizwa wewe. Ni hayo tu mume wangu.
Sawa, wewe fikisha. Peleka taarifa, lakini mimi sijachukua simu, na siku nyingine unikome. Unikome. Ukipewa taarifa na mama yako, mwambie taarifa hii siwezi kumpelekea mume wangu kwa sababu sio vitu vyake. Mimi nimeiba lini? Tangu nizaliwe sijawahi kuiba mie. Mimi nimekaa kwenye mtihani, chumba cha mtihani na kuiba majibu tu kwenye hivi. Chabu sijawahi. Mimi mpaka nimefeli kwa uwezo wangu.
Hivi unajua kwa nini nilikukataza pale polisi usilete fujo? Kwa maana kwa huu mwezi wa Ramadhani, na sisi mwezi wa Ramadhani huu tumeamua kutubu. Kwa hiyo sasa wewe ungeamua pale kuleta fujo, mzee wangu, kingenuka. Wewe mwenyewe unajua kabisa fika kwamba sisi ni watu aina gani, tunaishije. Kwa hiyo kama tumeamua kutubu basi tutubu. Na kuhusu hao wanawake wa Uswahilini wana tamaa kaka. Mwenyewe unajua. Sasa utafagilia vipi utumbo rafiki yangu? Na utumbo unajua kabisa una tamaa. Leo kuna mwanaume huyu, kesho kuna mwanaume huyu. Kwa hiyo kwa mimi naona kabisa hili jambo halina maana. Bora tulipotezee tu kabisa, tulicrash, tufanye mambo mengine. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Kama tumeamua tutulie, basi tutulie. Maana usije ukatafuta kulitafuta ukamkuta huyo demu sijui kuna basha mwingine ukamtia kitofa, afu tukafufua tena makaburi. Hiyo itakuwa noma mzee wangu.
Kitendo unachosema cha kufukua makaburi, hata kama tukifukua kaburi hatuwezi kumkuta mtu aliyekuwa yuko hai zaidi ya kukuta mifupa, na aliyekufa ameshakufa. Ndio maana mpaka leo hii Yesu ameshindwa kurudi.
Babangu, pole sana mwanangu kwa mtihani uliokukuta.
Asante mama.
Yaani ni changamoto, changamoto kweli kweli mwanangu. Nilisikitika sana kusikia jambo lilokukuta mwanangu. Na huu mtaa wetu mimi naujua. Wakishamwona mtu huyu mgeni na kidogo anaonekana kama ana mafuta mafuta, basi utaandamwa wewe mpaka wafanye jambo lao wanaolitaka. Polisi jamii ndio usiseme, na hivi sikukuu inakaribia, ili mradi tu watakutafutia jambo wewe uende ukatoe chochote huko.
Mimi pia mama nimejisikia faraja, pia ni msifu sana mke wangu kwa kujitolea mama, kwa sababu saizi ningesema niwapigie simu ndugu zangu Wangechelewa hata kufuata kitambulisho, sababu ndugu zangu nawajua. Saizi hapo mwambie bwana Elipazi bwana nenda pale kafuatilie kitambulisho kwa nani, kwa Antoni, ingekuwa mambo mengi. Ningemwambia bwana Godi bia bwana fuatilia hichi, ingekuwa matatizo. Lakini mke wangu nashukuru amechangamka, amefuatilia vitu vyote, amekuja kule kituoni, mama amenitoa. Pia niseme tu mke wangu nampenda sana kwa hichi alichokifanya. Mimi nimshukuru yeye, nikushukuru na wewe pia mama wangu kwa upendo mlionao familia yenu.
Haujui mimi nampenda vipi yule mwanamke mjomba. Nimeshamzingatia sana yule mwanamke. Unaona ile rangi ambayo yuko nayo? Ile rangi ni pesa yangu mimi, alikuwa ni mweusi kama mimi yule mwanamke. Wewe ulifikiria nimeshindwa kutumia pesa kubadilisha rangi yangu nyeusi niliyokuwa niko nayo, lakini sikujali. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, labda uwe mkate wa kumimina. Lakini nikaona mimi kwangu ni dua tu. Alafu leo hii unaniletea shaga la bagala ndombolo ya solo. Hiyo haijakaa sawa mjomba. Wazo ambalo niko nalo. Kuna mwanangu anaitwa Nagwa wa Pugu Mnadani. Nikishirikiana naye yule mjomba, tunamteka yule mchumba, alafu kinyamsisi kinyemi akidemi mjomba.
Sasa hapo ndo utakuwa umefanya nini ndugu yangu? Yani wewe ndo ukamchukua, ukamteke, ukampige, ukamuumize. Sasa ndo unafanya vile vile tu ndugu yangu. Uone kama tunakimbia polisi, tunaenda tena polisi.
Kweli wewe mwanangu unaonekanika roho kisoda. Mjomba. Na kweli wanasema kwamba shetani kuna wakati akibadilika anakuwa kama malaika. Ndio wewe mjomba Paraga, lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi kwangu ni mwendo mdundo alafu mwendo kasi, hiyo imeisha hiyo.
Hapo wenyewe dua inesi wala idagidagi Texas.
Sawa sawa mwanangu. Kingine sasa babangu, sasa hivi unatakiwa mwanangu usizurule zurule tena. Tafuta sehemu yako pale kwenye kivuli, pumzika pale, muda masjidi umefika unaweza kumsikitini, ukirudi mpaka muda kuftari unaftari. Acha tena habari zile za kuzurura zurura kusipokuwa na mpango wote.
Mimi mama, kabla hujazungumza wewe, mimi mwenyewe kabisa nimeapa sito tena kufanya swala la uzurulaji, kwa sababu nimekamatwa kwa kesi ya uzurulaji. Mimi sitorudia tena mama yangu kuzurura zurura ovyo, na hakika kabisa nitafunga somo yangu vizuri. Bwana, muda ukifika nitakuwa nakwenda msikitini, lakini utanikuta mara nyingi nipo kwenye mwembe, nitaandika mkeka wangu pale, nasubiria tu muda ufike nifuturu, lakini sitozurura tena. Sawa bwana. Na pia nitajaribu mama, kumweka mke wangu kwenye njia ambayo iliyonyooka. Nijaribu kidogo kumfundisha dini jinsi ilivyo, nimwelekeze nini afanye nini asifanye kwa wakati kama huu. Tukae chini, nimpe juzuu mbili tatu ambazo naye afahamu, madua madogo madogo ya kutaka kupumzika, kuingia msalani, pia yote nimwelekeze mama.
Hizi ni habari njema kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Hilo ni jambo zuri mwanangu. Unajua nini baba? Nyinyi ndio wachunga wa hawa wake zenu. Kwa hiyo unaposema uko sawa sawa, lazima mweke katika maadili yaliyokuwa mema. Unajua huyu pepo yake iko nyoyoni kwako mwanangu.
Na
Anasema tu hapa mama, akitoka hapa nikimwambia nifundishe, anaanza tena kunibadilishia mada, mara hivi mara vile, unifundishe kweli.
Hiyo imepita, kwa sababu kama mama anavyosema, nyinyi sisi ndo wachunga. Mimi nikipotea basi na wewe umepotea. Sawa bwana, tutapokwenda kwa Mwenyezi Mungu tutaanza kuulizwa mimi. Je, ulifanya mazuri ya kwa mkeo ambayo kuyafuata?
Mashaallah, mashaallah. Unajua nini babangu, ukifanya hivi nitakupenda hapa duniani mpaka kesho akhera. Haya wanangu jamani.
Sawa mama, haina shida.
Haya.
Haya.
Aya mama. Mama bwana, mama kikweli bwana anawapenda wakwe zake, tusiongee mambo unafiki unafiki, umeelewa bwana? Yaani mama tungempata na roho na nyinyi watoto naye mna roho kama mama yenu. Hapa sisi tungejidai. Bwana, sio Ramadhani tu. Tungechukua vitu vyetu tungehamisha hapa hapa.
Una lolote usitaki kujilimbwasa hapa kwani sikujui?
Mama yako ndio hicho anachosema. Mama yako anasema hivi na unasema hivi. Ndio maana nasema roho yako ndio kama mama yako. Mama yako kaka anaongea vizuri hapa na kuniamini. Wewe tena na misingi juu.
Haujafunga we unashinda na njaa, haujafunga.
Unajua nini mwanangu Pepe? Kwanza jina lako linanikumbusha kitambo sana. Kuna mchezaji mmoja alikuwa Real Madrid pale anaitwa Pepe. Pembezoni mwake kuna mtu aliyekuwa anaitwa Marcelo. Tuyache hayo ndugu yangu. Unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeshafanya mambo mengi sana. Isitoshe kuna wakati unakuja na mwanamke, mimi nakunjua tu nakupa geto langu, na ili hali mimi ni baba mwenye nyumba. Na mimi kuna wakati nikiwa baba mwenye nyumba nakuja na utumbo, unanigea geto lako, tunaishi. Lakini pia kuna wakati nikija na utumbo, wanasema msiba lazima watu washiriki. Ina maana tunashiriki wote wawili. Sawa bwana. Sasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia.
Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu yangu, kuna baadhi ya mambo tuachane nayo. Kwa mfano kama saizi Pepe, wewe ni kijana, damu ipo hit song, sio? Kwa hiyo mimi nafikiria ni mara mia kuoa. Tena kuna ndoa zinazokuwa bei rahisi, bei che, kama ndoa za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaziita ndoa za uji. Inakuwa ni dua kuliko peperinyo. Nikajua unaniletea utumbo ndani kwangu kinyamsisi. Mimi mwenyewe baba mwenye nyumba na siingizi utumbo, wewe utakuwa nani uingize utumbo?
Mimi mwenyewe si unanijua. Ingawa mikazo duara, lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nitajitahidi mwanangu. Yaani nitakaza ile ile. Si unaelewa zile? Yaani kisela. Fresh. Nitanunua kufuli mwanangu, nalitia kwenye zipu, alafu dua.
Sawa, kiwezekanika chomelea.
Shemeji yangu, pole sana.
Asante, asante.
Niulize tu, kwani kilikukuta nini mpaka ukafikia huko ulikoenda? Samahani, lakini si ni kama familia.
Unajua shemeji, ni vizuri familia ikifahamu nini kimetokea, sawa bwana eh? Kwa sababu sisi wote ni wamoja. Na vivyo nikwambie kitu moja shemeji, wanaokwenda jela sio wote wana hatia. Sawa bwana. Mimi nimekamatwa sio kwa kesi mbovu wala nini. Kesi za uzurulaji ndio nilizokamatwa nazo mimi. Mimi nikifunga huwa sipendi kukaa sehemu moja. Napenda kidogo ku drive drive, kutembea tembea kidogo. Nikishatembea tembea kidogo mwili wangu unakuwa kidogo uko vizuri. Sasa katika kuzura zura kidogo nasikia mkondo wa mgongo, nimekamatwa kwenye kibindoni, juu kwa juu nanyanyuliwa napelekwa twende msobe msobe. Umezurura sio kesi za uzurulaji. Nimezurura wapi nafunga jamani, watu wanielewi. Nimekaa ndani shemeji, na ndo kwanza mara yangu ya kwanza mimi naingia ndani. Sikufichi shemeji, nimekaa mle ndani. Yaani namwambia bwana afande, naomba niongee na ndugu yangu, hataki, kila nikimuelekeza kidogo na hataki, nikaona da.
Pole, usiongee sana maana unaonekana unaongea kwa uchungu sana.
Sana shemeji.
Pole.
Mapopopopopo wameshalala wanaona hayo hayo nafsi yangu sha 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 nafsi dawa.
Mume wangu, mbona unapiga makelele chooni? Na isitoshe huu ni mwezi mtukufu. Uone hata aibu babangu. Na hapa si uko ukweni. Hivi unashindwa hata na yule Itugu kaka kule nyuma mwenzio anasoma Qur'ani. Unashindwa kumwomba hata akufundishe. Mwenzio yule Qur'ani kazaliwa nayo toka akiwa mdogo, anafundishwa Qur'ani. Wewe umeslimishwa saa hizi tu ukubwa. Lakini hata basi kujiongeza kwenda kukaa na mwenzio akufundishe hutaki. Basi sawa, tuachane na hayo. Hapa kuna tatizo mume wangu. Baba kaibiwa simu.
Kaibiwa simu?
Baba kaibiwa simu, mama katuita wote watoto wake. Kutuambia kila mtu aongee na mume wake. Kama kaona, kama kashika. Simu ilikuwa kwenye kochi. Sasa mume wangu nakuomba, kama simu umechukua uirudishe au unipe mimi nitairudisha. Tusitiane aibu babangu, hapa ni ukweni.
Mabusu sio pazuri, anaonekana kapauka pauka. Utanisamee tu mdogo wangu. Huyu ni shemeji yangu, lazima nimwambie. Na mabusu unajua kuna mikosi. Shemeji yangu umeoga alafu umevaa kanzu hiyo hiyo.
Mbishi huyo kama mtoto wa Mbagala. Nimemwambia hiyo nguo achana nayo, kaing'ang'ania, nimeifua haijakauka vizuri, kaichukua kaivaa. Utasema hana nguo nyingine.
Sio ubishi mke wangu. Wewe wakati unafua mimi na singlet nimekaa hapa, sawa? Watu wanapita pita, si ndio? Na mimi unaona kifua changu chote kimejaa manyoya hichi. Sasa hapo najistiri nini? Nikachukua kanzu nijistiri nikae vizuri, mwezi mtukufu nimevaa bakashia, nimekuwa nimekosea nini?
Yaani sasa mpaka uvae nguo mbichi, hauna nguo? Umekuja na nguo moja tu wewe. Umekuja na nguo moja. Mambo mengine unafanya makusudi, bali ndugu zangu wanazungumzia.
Nisikilize kitu kimoja. Hapa tunafunga kimashaka. Kila mtu anamwambia mwenzie hajafunga, mwenzie hajafunga. Nivae fulana nani na naamini mimi nimefunga. Acha nivae hivi, kila mtu anajua yule baba kafunga, mke wangu.
Basi acheni malumbano, sio muda wake. Tumefunga, tuko kwenye mfungo na tuko tuwe na imani. Ila mimi lengo la kuwa na nyinyi hapa sasa hivi, kuna pesa ambayo nilimpa mkeo mpaka akafanikiwa kukutoa huko uliko. Hiyo pesa mimi ya mume wangu na nimeiweka sehemu nzuri, na maana pesa yetu ya kodi tukirudi tunaenda kuanzia nayo maisha. Sasa tu kwa vile umerudi shemeji yangu, nilikuwa naomba mnipatie nikahifadhi kama vile ilivyokuwa, ili mume wangu asije akajua hiki kitu. Sijamshirikisha, sijafanya chochote mpaka dakika sasa. Sasa kama tulivyosaidiana, basi tupeane hivyo hivyo.
Wewe umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga, we unashinda na njaa. Haujafunga, we unashinda na njaa. Unajua una mke, unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga, we unashinda na njaa. Haujafunga, we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani. Hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani.
Haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa.